Yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Thank you for your continued support. Thank you for your continued supporting and watching my videos. Kama ni first time yako kucheki video yangu ama kuingia kwa channel yangu, nipe support yako. Mazee, ninakusihi tu mahali nilipo. That is the biggest support you can ever give to me mazee. Kama kawa kama dawa, ndio hii ndio channel ambayo mimi huzungumza, huwa nazungumza kuhusu mapenzi, kuchapana kuni, kwani raha ya kuchapana kuni aitambuae ama waitambuae ni wale wahusika wawili. Kama mnachapa threesome, pia nyinyi wenyewe mnajua mahali raha ilipo. So leo nataka kuzungumza na wale wanadada. Wanadada, kujeni hapa mazee. Najua kuna ile pressure ambayo wanaume wanawapitishia ati wanataka kitu tight. So inafanya mademu wanapitia katika challenges zingine zinawaweka katika pressure mazee. Unapata demu anafanya vitu zingine yani ziko tu out of this world mazee. Instead sasa badala ya kufanya hiyo kitu ikuwe vile inatakikana ama vile alikuwa anatarajia, anajipata ameingia katika mahujuma ama ameingia katika shida zaidi bana. Mambo ambayo haifai ufanye, mambo ambayo haupaswi kufanya, ndio kuweza kutighten hiyo kitu. Kuna moja ambayo go around atitumia kitunguu saumu. Hey, maze, don't you ever try that. Usiwahi jaribu kuchukua kitunguu saumu unaingiza kule ndani, alafu ati unalala nayo, unaamuka asubuhi unatoa, ati itakuwa imetoa uchafu, ama saa zingine ati imefanya kitu imekuwa tight. Usijaribu hiyo kitu. Kitunguu saumu ni kitu ambacho ni kitunguu ambacho ni kali bana. Ile iko na acid kivyake, unaelewa? Ina acid kivyake, na hiyo acid ni ile ambayo hauwezi tamani ikuchome kule ndani, sababu italeta madhara mabaya sana, madhara mabaya. Alafu jambo lingine ambalo haufai kufanya, ndimu, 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 ndimu. Hiyo kitu ni mbaya. Ndimu pia ni acid. Unajua pale kwa NUNU haihitaji kitu yoyote ambayo inahusiana acid mazee. Ndimu, unless umechanganya, ume dilute na pure water. There's no need even doing that. Wacha kuweka ndimu hapo unless ume dilute with pure water. Lakini nini conk ndimu, don't try. Hiyo ni acid. Instead itakuletea shida, itakuletea madhara. Umeni understand? Aha. Alafu kuna kitu ingine, hii ambayo watu wanafanya. Mtapata mtu anaenda kufanyiwa artificial surgery, anaenda kufanyiwa artificial surgery ati ndiposa ikuwe small. Sasa ndio utafanyiwa hiyo surgery alafu ikuwe small. Ehe, sawa. So what happens wakati unakutana na msee ambaye ako na kuni ambayo yani ile size ambayo ulishonewa ni size ya kuni ingine tofauti. Sasa umekuja umekutana na msee ambaye ako na kuni, unajua hii kitu ikuwa elastic. Vagina is elastic, so huwa ina expand according to the size ya ile kuni ambayo imeingia ama ile kuni ambayo imepenetrate. So we umeenda umefanyiwa surgery yenye hii kitu imebaki haiwezi expand at a certain length kwa sababu unataka ikuwe tight. Maze, don't do that. Kuna wale ambao wanameza madawa, wachana na hizo vitu. Don't do anything artificial, my brother, my sister, not my brother, my sister. Hii kitu ni kitu ambayo unaweza ifanya kinatural. Unaweza ifanya kinatural na maze ukapata yani mambo, jamaa anaenjoy game mpaka siku nyingine anakuja anasema, hey, hii leo ni mambo beard. Ile kitu ambayo unaweza fanya mazee mpaka ukachizisha msee, msee akabaki akachanganyikiwa mahali amekaa tu anakaa akifikiria, hey, ile game leo ilikuwa more fire, ile game ilikuwa iko tu iko juu mbaya. So bro, oh, nimezoea bro, sis, my sister mazee, my sister, ninawapenda tu sana. So mi singependa siku nyingine ukuje unipee kitu alafu unapata ati sijui uliifanyia vitu gani. Badala ya kukua iko na raha, iko na machungu. Juu unapata ushafanya vitu kama hivyo. Ukishatumia anything artificial, inafika wakati Badala ya kusikia utamu ama badala ya kusikia raha, unaanza kufeel pain. Unaanza kusikia pain. Ama kuna wakati msee akisha kupiga kuni, akishawachilia kule ndani, ulikuwa unasikia utamu, akishamwaga unaanza kusikia mkamwasho mwasho fulani kule ndani. Tayari ushapata infection my sister, ushajitia madhara. So najua unategea kujua ni nini hii ambayo unaweza fanya ndiposa nunu ikuwe iko tight all the time. Msee akiingia hivi anasikia kitu imeshika, akisukuma, akiutoa unasikia inakuwa iko fiti. Yani ni kama kifuniko cha Speedo. Ushaifu ile kalamu ya Speedo, kama ushaitumia Speedo, only the legends understand, lakini kama bado ziko basi unaelewa. Ukifuniwa, ukitoa ile kifuniko cha Speedo, ukivuruta hivi unasikia hiyo ndio kitu ambayo inaitwa kukua tight, imeshika. Ukiingia hivi mtoto anatoa sauti, anasikia inakuwa iko tamu. Mwanaume anasikia kitu inagusa mzuri, hapo ndio mahali anataka ashikilie, hapo ndio mahali anataka kuwa akicheza game yake. Kila wakati ametulia hivi ana, hello babe, unaendelea aje? Nimekumisi na kutamani, nataka nikupige kuni leo. Ile kitu ya jana ilikuwa iko more fire. Mimi naitaka tu hapa karibu. Maze, inachaza, inafanya msee anachizika mahali alipo. So ni jambo gani ama ni mambo gani ambayo unafaa ufanye ndio uweze kutengeneza hiyo kitu ikuwe tight, ndio ufanye nunu ikuwe iko inang'ata kung'ata. Namba moja, wakati wote ule ambao unafanya usafi, either hata kama umeshawa na maji ya moto ama maji ya warm, pale kwa nunu cheza na maji ya baridi, cheza na maji ya baridi. Cheza na maji ya baridi, sababu wakati una apply maji ya baridi pale, maji baridi ukiapply pale kwa nunu, ile place huwa kuna ile mshtuko huwa inakuwa iko pale. So wakati inashtuka hivi, kuna vile inafanya zile muscles zinashikana. The more unafanya hivyo, the more zile muscles zinashika, inashika, inashika, ile muscle inashikana. Najua ukioga maji ya baridi huwa una feel difference na ile maji ya warm. Maji ya warm inakufanya unakuwa relax, lakini maji ya baridi inakufanya mwili unachangamuka. Maji ya moto inakufanya unakuwa hafifu zaidi. Baridi ikikuja inaanza kukulemea, lakini maji ya baridi inakufanya unachangamuka, unachangamuka, mwili unachangamuka, unasikia mwili umekuwa na bidii fulani hapo. Hiyo ndio kitu ambayo ninaongelelea. So wakati unafanya ukiosha hii place na maji ya baridi, hiyo place huwa ina shrink. Ikishrink inaleta ile muscles na shikana. So kila wakati ukifanya hivyo, muscles inashtuka, muscles inakuwa tight, tighter than tight. So mse akiingia pale, alafu unacheki kuna vile wewe uko na joto fulani kule ndani. So wakati una apply ile maji ya baridi pale, inateremsha ile joto hapa chini. Unanielewa? Sababu wakati umepaka pale maji ya baridi, kuna reaction. Reaction kwa ile joto inafaa iteremke hapa chini faster faster. Na ndio maana nakwambia wakati una apply pale maji baridi huwa inashtuka. Wakati ikishtuka inashtuka na ile muscles inajishika, alafu inakuja ina communicate kule juu, kule juu inateremsha chini ile joto, mambo inakuja inakuwa iko tamu, iko fiti. Jambo la pili ambalo unaweza fanya uweze kukua na kitu tight, kitu ambayo inang'ata msee, msee akiingia unakuwa kitu inafaa inaitwa Kegels. Kegels, wanawake mnaelewa. Kegel, ama ni Kegels. Hiyo unaenda unakojoa ukikata, unakojoa unakata, usiende tu kwa choo unaachilia, ni kama mfereji umefungulia. Hiyo inaleta maibu fulani ndio, lakini pia ukifanya hiyo kitu unakojoa unashikilia, unakojoa unashikilia, unafanya ile muscles inaachilia ikivuta, inaachilia ikivuta, inaachilia ikivuta, unanielewa? So inasababisha zile muscles ziko around the vagina zinazoea ile kukuuma, zinazoea ile inakuwa ukikojoa unaachilia, unakojoa unaachilia, inafanya ile muscles zinakuwa ziko fiti. Wakati msana ingia hivi unang'ata ile kitu, msana feel Jambo la tatu ambalo unaweza fanya ndiposa kitu ikuwe iko tight, wakati msee anaingia hivi, jifunze kung'ata, jifunze kuuma ile kitu. Hata kama msee amekuwa amekuzoea, hiyo siku wewe amua ng'ata hiyo kitu, muume, jifunze kuuma, jifunze kuuma ukitumia nunu, jifunze kuuma ukitumia your vagina. Hiyo vagina inafaa ikuwe inajua kuuma. Unatumia zile misuli, unatumia zile muscles kule chini kuuma, unauma ile kitu, unauma ile kuni wakati ya kukule ndani, anasikia umemung'ata kung'ata ama vipi? Jambo la nne ambalo unaweza fanya ndiposa uweze kukuwa na nunu tight, kitu tight. Fanya vitu ambazo zinaitwa sit-ups. Sit-ups, sit-ups. Do some exercises. Fanya sit-ups. Alafu kuna ile ambayo umelala kwa mgongo, unainua miguu juu ukiteremsha chini. Hizi zote unateremsha pressure pale chini. Sit up ni pressure pale chini. Kuinua miguu juu ni pale chini pressure ambayo unaweka, eh. Alafu pia kuna ile unaweza fanya kitu kama frog jump. Vitu kama hizo, vitu ambazo zinateremsha, zinafanya muscles huku chini zinafanya kazi, unaelewa? So do some exercises. Those four things zitakusaidia vizuri sana. Na kunywa maji pia, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji. Ndiposa hii kitu ikuwe tamu bana, iweze kubambisha msee. Hayo ndo mambo ambayo unaweza fanya kinatural mazee, kinatural, kinatural. Alafu kuna kitu ingine inaitwa karafuu. Karafuu, lakini watu si sana, si sana. Ndio watu hupenda kuitumia, lakini si sana. Hiyo huwa inatumika kwa kutoa uchafu. Kama uko na uchafu kule ndani, karafuu inakusaidia, lakini si ati ni guarantee kuwa itafanya ukuwe na nunu tight. Alafu sasa kitu ingine ya kumalizia, chakula chochote ambacho unakula, chakula kile ambacho unakula, cheza na kitunguu saumu, sababu kitunguu saumu kitakausha pale, kitakufanya ukue, yani ile place pia inaongezea kimuscles hivi, inakausha maji kwa mwili. Alafu sasa unajua maji yakiwa yamekauka vizuri, ukiwa uko na ile unyevu wako ule wa kawaida, ile ushakuwa in the mood, unataka kupigwa kuni. Wakati mzee anaingia hivi anasikia, "Ah, ah, mambo ni mambo ni." Lakini sijasema kitunguu saumu inafanya nunu kukua tight. Nimesema inapunguza maji kwa mwili. So si lazima utumie kitunguu saumu, kwa sababu nilikupatia onyo kwa mara ya kwanza tukianza, kitunguu saumu usikitumie kwa lolote, kwa chochote kile kinahusiana pale chini. Don't do anything artificial. Do things naturally, my sister. Eh? Be natural na mambo itakuwa iko tu sawa. Na hayo ndio mambo ambayo, those four things: maji ya baridi, kukojoa ukikata inaitwa Kegels, ama ni kengeles, whichever the word, wenye wanaelewa mtaniandikia hapo kwa comment. Eh? Alafu kuna hii kufanya exercise, na jambo la nne lilikuwa ni kufanya nini? Kuna kukojoa, kuna kuosha na maji ya baridi, kuna kufanya exercise. Kuna jambo la mwisho, jambo la nne, nyinyi wenyewe mnajua, kama ulikuwa unafuatilia ni sawa. So don't forget to subscribe. Hayo ndo mambo unaweza fanya kufanya nini nunu yako ikuwe tight, ama vipi? See you in my next video. Thank you for watching and thanks for supporting. Thanks for subscribing. Press that notification bell.